Maisha imekuwa ngumu zaidi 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 zaidi. Hatuwezi ruhusu 2027 turudishe Ruto kwa power. Hiyo haiwezekani. Hiyo itakuwa ndoto ya mchana. Venye nyinyi mnasema ni ndoto Ruto kurudi, ndio sisi pia tunasema ni ndoto Ruto kushinda. Tutapiga kura, tukimaliza kupiga kura sisi wote Gen Z Bomas tunaenda kulinda kura. Huko ndio corruption inafanyika. Tukutane na yule Chebukati ambaye atakuwa ndiye ajue sisi wa Kenya ni wakina nani. Mwisho, Mr. Speaker, kindly give me 1 minute. I beg. Nowadays I'm speaking English. Kindly. Thank you for giving me 1 minute. Mr. Speaker, saa hii nikiongea hii mambo ya Raila kwenda AU, abduction haikukuwa hii Kenya hata wakati wa Uhuru Kenyatta, abduction haikuwa venye iko. Ruto ameshajua Raila akienda AU, unajua ukiwa Afrika AU wewe ndio una control. Raila akienda AU atacontrol mwenye atakuwa president hapa Kenya. Upende usipende, upende usipende, hawezi kubali Raila aingie AU, Ruto ameenda nyumbani. Hawezi kubali Ruto aongoze tena term mwingine. Na Mr. Speaker, Raila ako pale kwa kufinyika, anajua Wakenya wanaumia, lakini kwa sababu anataka AU amenyamaza tu. Wacha Raila apite ama Raila aanguke, ndio Ruto atajua Raila ni chui gani. Atajua Mr. Speaker, Ruto atajua Raila ni kusema nini. And Mr. Speaker, ile hii abduction, Ruto anachangia kuharibia Raila kura ili Raila waone ameshindwa Kenya, hawezi unganisha Afrika. Tunajua abduction inafanyika na government iko na government inasema atawajui wale watu wanashika watu. Mr. Speaker, tulisema saa hii nikikujiwa mahali nakaa ninapiga alarm, ni siendi. Risasi ipigwe juu ipigwe chini, siendi. Na hata nikiuliwa nitakuwa nimeua mmoja. Nyinyi DCI ambao mko hapa, nyinyi mko hapa na hamna pesa. Juzi nimebuy hapa DCI uji ya 30 bob hapa na askari, si wadanganyi hawa watu hawana pesa. Na Mr. Speaker, mwisho nataka maaskari Kenya mzima pia wakuwe na union kama ya walimu. Juzi ndio wamelipa mshahara, wameenda Christmas bila mshahara. Mimi nikiwa president hii Kenya, maaskari watakuwa na union na maaskari hawatakatwa pesa. Thank you, Mr. Speaker, I rest my case. Come ongea mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, saa hii Kenya iko na crash na Kenya saa hii ni kubaya. Wale ambao wanaona si kubaya, labda huyo mtu akuwe mwendawazimu ndiye anaona Kenya iko sawa. Mr. Speaker, serikali ya Ruto ndio watu wengi ni wendawazimu. Serikali ya Ruto ndio watu wengi wamelala kwa hii kiwanja Jacaranda, wameshindwa rent. Government ya Ruto. Government ya Ruto ndio imechangia wasichana wengi wajaolewa na wanaume wajaoa. Hii government ya Ruto hii. Hii government. Mr. Speaker, government ya Ruto imechangia upee mtoto, upee bibi mimba, uende ununue mtoto hospitali 10,000. Government ya William Samoei Ruto. Government ya Uhuru Kenyatta ulikuwa tu unapeana mimba, unangojea mtoto anakuja na besheni na towel without any book. Government ya Ruto saa hii ukipea mwanamke mimba tayarisha 10,000. Yaani umeng'ang'ana kwa kitanda na venye kupeana mtoto ni ngumu. Tena mtoto anaenda kuzaliwa, tena Ruto anakuambia nunua mtoto 10,000. Mr. Speaker, niko kwa mada, namaanisha maisha imekuwa ngumu, Kasongo lazima asonge nyumbani. Hiyo ndio iko kwa mada, lazima tuchanganue. Hatuwezi kuja tu hapa tuingie direct, lazima useme ubaya wake. Na ukiangalia yule mtu anasema enda kwa mada, jana alikuwa na hiyo shati, leo amerudi nayo, leo tena kesho atarudi na hiyo shati hapa hapa. Lazima tufundishane na tuelezane ukweli, Mr. Speaker. Sisi kama raia tumefinyika.
Na tunaunga Sifuna mkono. Na ukiona Sifuna anasema Ruto ni term president tamu moja, Raila Odinga ni mjanja sana, na Raila Odinga ako na akili ya kutosha. Baba ametuma Sifuna, enda uongee. Baba ametuma Sifuna, enda uongee. Ruto anajua hata yeye penye amekaa, Ruto penye amekaa saa hii anajua yeye ni president tamu moja, tamu moja. Mwenye anasema hakuna, ukimuuliza mtoto wake anaitwa nani, hajui jina, hajaoa. Mr. Speaker, William Samoei Ruto wakati aliingia kwa power,
Wewe.
nani hiyo ni mwenye nilipiga juzi hapa ako mochari pale, unakaa sura kama nyani na unanipigia kelele hapa.
We Nuru.
Mr. Speaker, thank you. Mr. Speaker, si matusi, mimi siwezi ongea na yeye na hekoli. Saa nyamaza kuja atoe point yake.
Nuru imebaki dakika moja, dakika moja, 1 minute.
Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Maisha imekuwa ngumu zaidi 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 zaidi. Hatuwezi ruhusu 2027 turudishe Ruto kwa power. Hiyo haiwezekani. Hiyo itakuwa ndoto ya mchana. Venye nyinyi mnasema ni ndoto Ruto kurudi, ndio sisi pia tunasema ni ndoto Ruto kushinda. Tutapiga kura, tukimaliza kupiga kura sisi wote Gen Z Bomas tunaenda kulinda kura. Huko ndio corruption inafanyika. Tukutane na yule Chebukati ambaye atakuwa ndiye ajue sisi wa Kenya ni wakina nani. Mwisho, Mr. Speaker, kindly give me 1 minute. I beg. Nowadays I'm speaking English. Kindly. Thank you for giving me 1 minute. Mr. Speaker, saa hii nikiongea hii mambo ya Raila kwenda AU, abduction haikukuwa hii Kenya hata wakati wa Uhuru Kenyatta, abduction haikuwa venye iko. Ruto ameshajua Raila akienda AU, unajua ukiwa Afrika ya AU wewe ndio una control. Raila akienda AU atacontrol mwenye atakuwa president hapa Kenya, upende usipende, upende usipende, hawezi kubali Raila aingie AU, Ruto ameenda nyumbani. Hawezi kubali Ruto aongoze tena term ingine. Na Mr. Speaker, Raila ako pale kwa kufinyika, anajua Wakenya wanaumia, lakini kwa sababu anataka AU amenyamaza tu. Wacha Raila apite ama Raila aanguke, ndio Ruto atajua Raila ni chui gani. Atajua Mr. Speaker, Ruto atajua Raila ni kusema nini. And Mr. Speaker, ile hii abduction, Ruto anachangia kuharibia Raila kura ili Raila waone ameshindwa Kenya, hawezi unganisha Afrika. Tunajua abduction inafanyika na government iko na government inasema ati hawajui wale watu wanashika watu. Mr. Speaker, tulisema saa hii nikikujiwa mahali nakaa ninapiga alarm, ni siendi, risasi ipigwe juu ipigwe chini, siendi, na hata nikiuliwa nitakuwa nimeua mmoja. Nyinyi DCI ambao mko hapa, nyinyi mko hapa na hamuna pesa. Juzi nimebuy hapa DCI uji ya 30 bob hapa na askari, si wadanganyi hao watu hawana pesa. Na Mr. Speaker, mwisho nataka maaskari Kenya mzima pia wakuwe na union kama ya walimu. Juzi ndio wamelipa mshahara, wameenda Christmas bila mshahara. Mimi nikiwa president hii Kenya, maaskari watakuwa na union na maaskari hawatakatwa pesa. Thank you, Mr. Speaker, I rest my case. Come.